Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, karibu sana katika wakati huu na wasaa huu. Kilichoweza kujiri huko Kongo masaa machache yaliyopita ni watu 11 wameweza kufariki, kupoteza maisha katika mkutano mkubwa uliokuwepo hapo ukihutubiwa na kiongozi wa waasi wa M23 Nangaa. Na mara baada ya kuondoka kwa kiongozi huyo, kuliweza kutokea shambulio la bomu katikati ya umati huo na kujeruhi watu wengi pamoja na kusababisha vifo vya watu 11. Na tukio hilo limetokana na kutafutwa kwake kiongozi huyo Nangaa anayetafutwa na wafuasi wake wa M23 kumuondoa kabisa, kumteketeza. Na tumeweza kuona hivi karibuni kuna video zimetoka akiwa anaomba msaada kwa rais wa Kongo Tshisekedi ili aweze kumsaidia kuepukana na kutafutwa kule ambapo anatafutwa na wafuasi wake au waasi M23 wanaohitaji kabisa kumteketeza, kumuondoa, baada ya kugundua kumbe huyu atakuja kuchukua madaraka na kuwageuka wao waasi hao. Na mtazamaji, hii ni video ambayo inaonyesha ni namna gani na jinsi gani watu wameweza kuumia, na kwa maoni yako unaweza kudondosha comment yako hapo chini na ukatoa maoni zaidi juu ya kile kinachoendelea huko Kongo. Unaweza kutazama jinsi watu walivyoweza kuumia. Tizama ndugu mtazamaji, watu wameumia katika namna ya kushangaza, namna ya ajabu kabisa. Na ndugu mtazamaji, usiache kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari mahali ulipo, ili uweze kupokea habari za hakika na kweli katika ulimwengu, habari za kitaifa na habari za michezo pia. Nikutakie wakati mwema.
Ba mingi. Kulikuwa ba espio hapa, kulikuwa watu wa mingi. Tuko na celebrate, tunashangilia. Watu wanakufa hapa, wanaingia hapa tu kutoka tu president kutoka kuenda. Na ndio watu ni nini? Watu baba kumbe walikuwa mushie hapa, ndio wanaua watu. Kwa kufa 7 personnes mimi naona kwanza 7. Watu baba kumbe walikuwa hapa, tuyue Roma.